Kikao hichi chetu cha leo kilikuwa ni kikao cha wadau wa korosho ndani ya serikali, kwamba kuanzia serikali kuu mpaka serikali ya sekretarieti za mikoa na wilaya, tulikaa ile mikoa ambayo inazalisha korosho, kwamba tuliona kwamba tukae kwa pamoja. Lengo kubwa ni kutafuta namna ya kujenga uchumi wa viwanda, hususan viwanda vinavyotegemea malighafi inayozalishwa hapa nchini. Katika mkutano huu muktadha ulikuwa kuvipatia viwanda malighafi ya korosho, viwanda vyote vinavyobangua korosho ndani ya nchi yetu. Kama unavyofahamu, sisi ni wakulima wakubwa wa korosho wa nchi zilizokuwa chini ya ikweta au kusini kwa ikweta, ambao sisi ndio tunaongoza zaidi ya tani 313,000 kati ya tani 600,000 zinazozalishwa kati ya nchi hizo kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa kwanza. Lakini zaidi ya 90% tunasafirisha kwenda nje zikiwa ghafi, ambao kwa maana nyingine tunapeleka ajira kwenye mataifa mengine, tunapeleka utajiri kwenye mataifa mengine, tunapeleka uchumi mataifa mengine, lakini pia hata duniani kwa walaji korosho hatufahamiki kama Watanzania ni wakulima wa korosho zaidi ya nchi zile ambazo ni wabanguaji wakubwa. Kwa hiyo kama nchi, kama taifa, tukaona mwaka huu na kufuata maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake anayoiongoza, kusisitiza lazima ajenge uchumi wa viwanda na lazima mwaka huu tubangue korosho ndani ya nchi, na tumeadhimia kubangua korosho ndani ya nchi, na ndio maana kwamba tumekuja kukutana kama serikali ili kuja na mfumo ambao utahakikishia viwanda vilivyopo vya ndani vinapata korosho, lakini hata viwanda wawekezaji wengine wenye nia ya kuja kuwekeza katika nchi yetu, kuhakikishia kwamba uhakika wa upatikanaji wa malighafi kwa viwanda vyao watakuja kuwekeza hapa nchini, kwamba uwekezaji wao hautopotea bure, kwa sababu kwamba watawekeza, watapata malighafi. Na bahati nzuri tuna faida kuwa katika hali ya kijiografia kwamba tunapozalisha Tanzania korosho duniani, maana yake korosho zinakuwa ni chache kuliko korosho zinazozalishwa duniani kwa ujumla. Wakati tukizalisha sisi mwezi wa 10 mpaka wa kwanza, korosho ni chini ya tani 600,000 duniani kote, lakini mahitaji ni makubwa. Lakini ukizingatia kwamba uzalishaji wa korosho duniani kwa sasa tumefikia tani 5,980,000 kwa mwaka. Unaona namna gani korosho zetu wakati tukizalisha zinakuwa na mahitaji makubwa zaidi kuliko kiwango cha uzalishaji kinachozalisha kwa ujumla wake nchi mwa kusini mwa ikweta. Kwa hiyo tumekubaliana ndani ya serikali kwa sababu ili kwenda kuwapa uhakika huo wawekezaji wetu. Serikali tumefanya jitihada mbalimbali, tulifanya mikutano na vikao vya wabanguaji wa korosho hapa nchini, wenye wawekezaji, wenye viwanda. Tumekutana mikutano zaidi ya 8, tumewatembelea kwenye viwanda vyao zaidi ya mara 3 kuanzia mwaka 2018 mpaka leo, na kujua kila mmoja kwanza mahitaji yao, lakini pia kufahamu changamoto zinazowakabili kuto kupata malighafi ya kubangua katika viwanda vyao. Na ndio maana matokeo yake kuna viwanda vimefungwa, kuna viwanda vimesimama, kuna viwanda vimehama nchi, kuna viwanda vingine vinazalisha yani kiasi kidogo kuliko uwezo wake. Kwa mfano, kwa sasa viwanda tulivyokuwa navyo zaidi ya 40 hapa nchini, lakini vinavyofanya kazi ni viwanda 23, 17 havifanyi kazi, na uwezo wake kwa viwanda vyote 40 ni zaidi ya kubangua tani 100,000 kwa mwaka. Lakini hiyo ni installation capacity, lakini kwenda kwenye ubanguaji halisi kwa sasa vina uwezo wa kubangua tani 50,000 tu kwa mwaka. Lakini pamoja na hiyo, mwaka jana tumebangua tu tani 20,000. Kiasi unaona ni kiasi kidogo kati ya kiasi ambacho tulizalisha mwaka jana zaidi ya tani 232,000. Sasa kwa msingi huo ndio maana tukasema lazima tutafasiri kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa vitendo. Anapozungumza anajenga kilimo cha kibiashara, twende tukatekeleze kauli hiyo kwa vitendo. Moja ni hili la kuhakikisha kuweka mfumo ambao utakuhakikishia wenye viwanda vya ndani wanapata malighafi. Na hili haliko tu kwenye korosho. Tuna viwanda vya pamba vina uwezo wa kuchakata pamba zaidi ya tani milioni 1, lakini uzalishaji wetu ni mdogo, tani 300,000 tu. Lakini pia viwanda vya mafuta ya kula Uwezo wa viwanda zaidi ya tani milioni 2, lakini tunazalisha tani 600,000 tu. Kwa hiyo ndio maana kwenye maazimio yetu, moja ya azimio letu tunasema lazima tukaongeze tija na uzalishaji wa korosho ili kuvihakikishia viwanda vinakuwa na uhakika kupatikana malighafi kuwa endelevu leo na mpaka siku zijazo. Lakini pia tukiongeza uzalishaji tutahakikisha kwamba tunaweza kuvihudumia malighafi viwanda vyetu vya ndani na kuhudumia soko la nje ambao ni fursa kwetu, kwa sababu wakati huo unakuwa uzalishaji mdogo, wakati watu wanahitaji korosho nyingi. Lakini azimio lingine tuliyokubaliana hapo kwamba mfumo ambao tunapendekeza utumike, waliopendekeza wadau ambao kama serikali, wadau ndani ya serikali, ambao sisi kama serikali sasa tutakaa, ambao serikali kuu tuliopewa dhamana kama kwa ajili ya kutunga sera na kusimamia sera hiyo, Wizara ya Kilimo na Wizara Pacha ambayo yenye viwanda, kuja na katika hiyo mifumo mitatu iliyopendekezwa. Aidha waendelee kununua kupata korosho kutumia mnada hii ya wazi kama inayoendelea, au kwa ajili bodi ya korosho pamoja na bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko kuratibu ununuzi wa korosho na kuzihifadhi kwa ajili ya viwanda wa vidogo na wabanguaji wadogo wadogo, kwa sababu ya kukidhi kutatua changamoto ya mitaji kwa viwanda vidogo vidogo. Lakini la tatu ni swala la kuruhusu, yani mfumo wa soko la awali kuanza kutumika mwaka huu. Maana yake kuwaruhusu wajasiriamali wa ndani pamoja na wabanguaji wenye viwanda vya ndani kwenda kununua korosho kwa wakulima moja kwa moja kupitia vyama vya msingi vya wakulima AMCOS. Kwa hiyo wananunua pale ili kuhakikishia moja, kuhakikishia watapata malighafi ya uhakika, lakini pili kuwapunguzia gharama za uendeshaji, kwa sababu kitendo cha kununua korosho kutoka kwenye soko la awali kupitia vyama vya ushirika, maana yake atakuwa mwekezaji huyu wa ndani au mbanguaji wa ndani atakuwa ameokoa pesa za mtunza ghala shilingi 38 kwa kilo, lakini pia atakuwa ameokoa pesa za kujirudia za usafirishaji. Maanake usafirishaji kutoka kijijini kwenye chama cha msingi kuleta ghala kuu, alafu ghala kuu kupeleka kwenye kiwanda chake, atakuwa hizo haziepuki. Badala yake akichukua kwenye chama cha msingi na kwenda moja kwa moja kwenye kiwanda chake. Lakini cha tatu, ataokoa zile double handling za leba, yani za vibarua. Yani korosho kutoka kwa mkulima ishushwe kwanza kwenye ghala kuu, alafu baadaye siku akinunua anakuja kuipakia tena apeleke kwenye kiwanda kwake. Kwa hiyo anakuwa na gharama mara mbili za vibarua za kwenye ghala kuu pamoja na kule kwenye kiwanda chake. Kwa kufanya hivi, maanake tumetekeleza yote mawili. Moja, tumempatia kiwanda cha ndani malighafi ya kubangua, lakini pili, tumempunguzia gharama za uendeshaji wa korosho zake na kuwezesha korosho inayobanguliwa hapa nchini kuwa na ushindani katika soko la dunia kwa kuzalisha kwa gharama nafuu tofauti na hapo awali.